Kuwaponya wagonjwa na wenye shida mbalimbali.
Watu walikuwa wengi waliokuwa wamemzunguka, ndipo wakaja na wale ndugu wanne wakiwa wamembeba mtu mwenye kupooza.
Ndipo Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza,
Mwanangu, umesamehewa dhambi zako, simama ujitwike godoro lako uende. Simama ujitwike godoro lako uende zako. Mwanangu, umesamehewa dhambi zako, simama ujitwike godoro lako uende. Simama ujitwike godoro lako uende zako. Yesu alipokuwa akimponya yule mwenye kupooza, waandishi walichukizwa na kauli ya Yesu alipomwambia umesamehewa dhambi zako.
Walichukizwa na kauli hiyo ya Yesu ya kumsamehe dhambi mwenye kupooza. Hivyo wanadamu tumwachie Mungu kazi yake. Mwanangu, umesamehewa dhambi zako, simama ujitwike godoro lako uende. Simama ujitwike godoro lako uende zako. Mwanangu, umesamehewa dhambi zako, simama ujitwike godoro lako uende. Simama ujitwike godoro lako uende zako. Na sisi twende nazo nia zetu hadi kwa Yesu, yeye